Ya ulinzi wa polisi. Dennis Chisaka, EATV, Nairobi.
Tunakwenda kuiangazia taarifa hiyo muda huu tukienda kuungana na Bwana Alenga Torosterdet ambaye ni mchanganuzi wa sera pamoja na uongozi vile vile katika masuala ya kisheria. Alenga, nakushukuru sana ukiwa hapo nchini Kenya kwa kujiunga nasi. Ili swala kisheria limepokelewaje na kwanza na Wakenya, tukijaribu kuangalia ni hali ya kawaida kweli kwa mtu wa cheo kikubwa namna hiyo kuwa katika sekeseke la kisheria?
Asante sana kwa fursa hii ya kuwa katika TV ya East Africa ambayo ni TV inayotujia kutoka nchini Tanzania.
Naam.
Kwa sasa hivi kuna suala hilo, suala la kaimu mkuu wa polisi ambaye kwa sasa hivi ameweza kufikishwa mahakamani na akakataa kwenda mahakamani, na ni jambo ambalo linachukuliwa katika jamii nzima ya taifa kama kiburi ambacho kwa kipande kikubwa kimetawala serikali iliyo uongozini kwa sasa, na inaonyesha pakubwa ile falsafa inayotawala uongozi wa chama cha UDA ambacho kinamiliki serikali kwa sasa. Manake wasemao husema samaki akianza kuoza anaanzia kichwani. Basi tumeona kwa wakati mwingi rais ameweza kukaidi maagizo ya koti, kama vile tulivyokuwa na sheria ambayo inabadilisha mfumo wa afya nchini, ilikwenda kotini, koti ikasema kwamba isitishwe, lakini rais amekaidi, ikaendelezwa. Na kuna pia mambo mengi tu ambayo yamekaidiwa pale kotini yakaendelea. Basi unapoona hivyo, basi inawapelekea hata wahudumu wa serikali kama huyu kaimu IG ambaye hajaandikwa hiyo kazi bado, lakini tayari kuna kile kiburi na jinsi ambavyo anaendeza mambo yake. Basi ni kuonyesha tu kwamba sheria haifuatwi katika nchi hii, na ni jambo ambalo linatia wasiwasi, manake tuna katiba ambayo iliidhinishwa mwaka wa 2010 ambayo inaonyesha kila kitu ambavyo jinsi vile kinafaa kuendeshwa, na kwa hali hiyo inaonyesha kwamba ukaidi huu ama njia hii ya kujiwekea sheria ya kibinafsi ama vile kupeleka taifa katika labda mwelekezo ama mfumo wa kiimla ni jambo ambalo jamii nzima ya Kenya imeweza kushutumu vikali sana.
Naam, na Alenga, tafsiri ya kwamba rufaa yake imegonga mwamba ni ipi sasa? Ameanza kutumikia kifungo ama ni nini, ama kuna harakati zote zitaendelea?
Jambo ambalo limefanyika kwa mahakama ya rufaa kuweza kukataa ile rufaa ambayo alipeleka pale ni sawa kabisa, manake inaonyesha kwamba koti inaelewa chanzo cha mambo hayo, ilikuwa kwa vipi akafika pale, ilikuwa ni ukaidi wake. Basi koti inapofanya hivyo inaonyesha kwamba zile siku 7 zilizopeanwa na koti ya juu ama high court iliposema kwamba zikisha siku 7 ajisalimishe, manake ilikuwa rahisi sana. Ilisema kana kwamba katika kipindi cha siku 7 anaweza kurejea kotini akaeleza ni kwa nini hakupatikana wakati ule, na kesi kuu ambayo iko pale ya wale watatu waliotoweka inakwenda vipi, aelezee mambo hayo koti na koti itaweza kutoa kifungo kile. Basi yeye amekaidi hayo, na kwa kukaidi akaenda kukata rufaa na rufaa ile imekataliwa. Inamaanisha basi kipindi chake cha siku 7 kinaendelea kuisha. Na leo hii umeona kwamba serikali, bunge letu limeidhinisha yule ambaye atakuwa mkuu wa polisi, anaitwa Kanja. Kanja basi ameshachukua hatamu za uongozi wa polisi. Inamaanisha kwamba Masengeli hayuko tena katika cheo kile cha ukubwa ambacho kilikuwa kinampelekea kuwa na kile kiburi na yale madharau ya kudharau koti. Basi nafikiri kufikia hapo basi chuma chake kimotoni, manake zile nguvu zilizokuwa zikimstiri zishaondolewa kwake, maana IG yule mtimilifu ashapitishwa na bunge letu, na nafikiri hapo kesho ataapishwa rasmi.
Na Alenga, muhimili wa mahakama hapo Kenya, unaweza ukasema umejenga uaminifu kiasi gani kwa wananchi? Ukijaribu kuangalia mahakama ilishawahi kuzuia matokeo rahisi hapo Kenya. Tunaona sasa vigogo kama makamu IG na yeye Iko matatani. Ni muhimili ambao wananchi sasa wanauonaje hapo Kenya?
Nafikiri suala zima la mahakama ama uhuru wa mahakama limeweza kujitokeza Kenya wakati mwingi sana, na sana sana tunapokuwa na uchaguzi mkuu. Ulipokwisha uchaguzi wa 2022 tuliona kwamba kulikuwa na malalamishi ambayo yalionyesha ama kupelekea hisia kwamba koti yetu ya upeo wa juu haikufanya uamuzi kwa njia iliyo sawa. Basi katika jamii ama matabaka ya watu wa nchi ya Kenya kuna yale malalamishi kwamba koti zetu hazijaweza kujisitiri kabisa katika uaminifu na kutenda kazi zao vizuri. Basi yanapokuja haya masuala yanayowazingira sasa hivi ya labda walipotoa ule uamuzi, wajua kwamba kilichofuata ni kwamba yule jaji aliyetoa huu uamuzi alinyang'anywa walinzi wake wa serikali na wakarudi tena wakawa katika hali ambayo tunaona kwamba polisi wanagongana na mahakama na vitengo hivyo viwili vinafaa kufanya kazi pamoja.
Naam.
Basi suala zima la kukosa uaminifu katika mahakama limekuwa ni mjadala ambao unaendelea katika matabaka mbalimbali ya Wanakenya kwa sasa hivi.
Naam.
Kuna wale wanasema kwamba basi kitanda mlichokitandika hiki mkilalie, wengine wanasema kwamba si sawa, mahakama lazima iheshimiwe, lakini hoja kuu ya kujadili ni kwamba lazima mahakama iweze kuheshimiwa.
Naam. Naam.
Manake mahakama inapokosa kuheshimiwa katika taifa lolote lile, huwa mshaanza kuteremka katika ile njia ya kuingia katika serikali ya kiimla ama ile ambayo wa kimombo wanaita banana republic, serikali ambayo haitambuliki na haina heshima zozote.
Naam, naam. Asante sana Alenga. Naam. Alenga, nakushukuru sana kwa muda wako tukiwa tumekimbizwa na muda hapa. Asante sana kushiriki nasi ukiwa Kenya.
Asante sana, nashukuru. Mungu awabariki.
Shukrani mno. Alenga Torosderitri.